Mwarabu mweusi hapa baada ya Simba kumkanda Wydad goli 1-0, na yeye alishazungumza kabla ya mechi. Nadhani sasa hivi atakuwa na mengi sana ya kuzungumza baada ya kushuhudia mnyama ametimiza kile ambacho yeye alikuwa anatarajia. Bro, habari ya sasa hivi?
Safi.
Bwana, kama ulivyoniambia.
Yes.
Unajisikiaje bwana?
Nimejisikia faraja kumfunga bingwa. Nilikuambia goli 4, zile goli zimepungua. Tumeshinda goli moja. Goli moja point 3. Sio mbaya, tutakaa tutajipanga. Tarehe 28 mimi nusu finali naiona.
Unasema?
Nusu finali naiona.
Bwana huyu Wydad hapa ameshinda goli moja, mmemfunga goli moja. Watu wengi wanaamini kule anaenda kupindua meza. Mnakufa kuanzia goli 2-0.
Nani anaenda kupindua nani meza?
Wydad anaenda kupindua meza kwa Simba.
Hawezi hata siku moja.
Unaamini kuwa hawezi?
Hawezi hata siku moja.
Kwa nini wewe unaamini hawezi?
Hawezi. Kwanza ashakutana na bingwa.
Mnyama huyo.
Mnyama. Atakaa, tulipitia wakati mgumu, tulikula goli 5-5. Wale wote waliotufunga goli 5 hapa kwa Mkapa kuna makaburi yao. Yeye huyo bingwa kuna kaburi lake hapa. Kwa hiyo sisi tumejipanga, tuko imara na tunaenda kwao, tunaenda kuwafunga goli 2, tunaenda nusu finali naiona.
Unadhani nini ambacho kiliwafanya leo mkapata ushindi wa goli 1-0?
Kutokana na ujue yule kocha, bonge la kocha, kaumiza kichwa chake, kapanga kile kikosi, kipo imara, tumeshinda goli 1, pointi 3. Ndio mambo umeona mashabiki wameondoka wanafurahi bila shaka yoyote. Sijamuona mshabiki yoyote kalalamika hata mmoja.
Leo mnyama kapiga samba roketo kweli kweli, kacheza boli kubwa sana. Kwa hiyo wewe ukiwa unashuhudia ile mechi ulikuwa unajiambia nini moyoni?
Yaani nilikuwa nimekaa, yani ile pale bado. Kocha anasema pale bado.
Bado.
Ile bado. Yaani anasema leo alitupa zawadi ya sikukuu. Ametupa zawadi ya sikukuu ile biliani. Bado kabisa pila biliani. Ile ni pilau bado biliani.
Kibu Denis amekuwa moto kweli kweli kinyakati hizi.
Ni vibaya mno. Wewe umeona hata mwenyewe kocha kufika tu kamuona huyu bonge la mchezaji, ndio maana alimpa zawadi.
Siku ya kwanza tu.
Siku ya kwanza tu kampa zawadi, kamuona. Ujue mzungu ana akili sana.
Je, kwenu nyinyi sasa mashabiki sasa hivi mnarudisha imani yenu kwa Kibu?
Mimi sijawahi kumpinga Kibu Denis hata siku moja.
Ah, bro.
Sijawahi kumpinga Kibu Denis hata siku moja.
Pia mbele za Mungu.
Wallahi wa billahi. Mungu ananisikia shahidi.
Lakini ulikuwa unasikia watu wakimpinga Kibu Denis.
Mpaka kumtukana nishawahi kumshuhudia mtu anatukana. Mpaka ile siku ya Azam.